Shadrack Miti, KTN News.
Hundreds of residents of Samburu, including students, remained stranded for hours today following heavy rains that pounded the area that saw some rivers such as Loikas burst their banks. Students heading home were unable to cross the swollen river Loikas for hours, with some residents reporting that at least 20 goats were swept away by the floods. Peter Ekitela, a resident of Loikas who is also a driver, said that the bridge was overflown and was unable to transport children to their homes. They now want the Samburu County government to raise the bridge to avoid water overflowing over the bridge.
Watoto wetu yote wako nini ng'ambo ile Alaga, na sisi tuko ng'ambo hii, na hakuna mahali watu wanafuga naye hata kidogo, hata magari yetu yote yote iko ng'ambo hii.
Mvua imefurika, alafu watoto wetu tumekosa hata namna ya communicate na watoto kwa station, kwa basi. Watoto wamefungia ng'ambo na hakuna namna utaingia kwa basi kusafiri. So naomba tafadhali bwana gavana, hiyo daraja iinuliwe iwe juu, iwe juu ndio watoto wawe safe.
Sisi ni mbaya hizi daraja, watoto wanaumia, hakuna kuvuka shule ya Loikas, watoto waendi, wanateseka, hawakuji. Daraja ingine tuwekewe, ilikuwa ni kidogo sana. Maji napita, hatupati, watoto hawapati mahali ya kuenda shule ya Loikas, mtaro.
Westlands MP Tim Wanyonyi has